Yes, moja kati ya story ambayo ina trend line now ni kuhusiana na namna ambavyo wasanii wa Bongo Flava wamekuwa hawafanyi vizuri kwenye live performance toka ugawaji wa tuzo uliofanyika Zanzibar tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025. Baada ya show kuisha, basi kumekuwa kuna maneno mengi sana mtandaoni kuhusiana na namna ambavyo wasanii wa Bongo Flava wamekuwa ni watu ambao kwenye live performance wamekuwa hawafanyi vizuri kama the way ambavyo The Banks ya kutoka Kenya alifanya poa sana, Fally Ipupa, na alikuja kuchukua tuzo ya mwanamuziki bora kwenye kipengele cha live performance. Na Liza alikuja kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaposti video ya Fally Ipupa namna gani ambavyo wasanii wa Bongo wanatakiwa kufanya ili kufanya vizuri zaidi kwenye masuala ya live performance. Hata Wakazi kwenye ukurasa wake wa X alikuja kuchapisha vitu 11 ambavyo wasanii inabidi wafanye ili kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye masuala ya live performance. Na mwingine ambaye amekuja kuweka criticism kuhusiana na namna ambavyo wasanii wa Bongo Flava wamekuwa wafanye vizuri zaidi ni Master J, moja kati ya maproducer way back walikuwa wanafanya poa. Hadi leo ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakachangia kitu kwenye muziki na watu wakakipokea kutokana na mambo makubwa ambayo ameifanyia tasnia ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa kuna video ambayo inasambaa mtandaoni right now kuhusiana na namna ambavyo Master J amekuwa akiwazungumzia wasanii wa Bongo Flava na kuwataja baadhi ya wasanii kwamba hawawezi kufanya live performance kutokana na the way ambavyo wanafanya. Wamekuwa ni watu ambao ni wabana pua. Sasa video ambayo ipo viral zaidi right now ni namna ambavyo alikuwa anamzungumzia Alikiba kwamba Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao hawawezi wakafanya vizuri kutokana na the way ambavyo anaimba, kwamba amekuwa ni mtu ambaye anabana pua. Sasa kutokana na hiko Alikiba akaona kama mshikaji kavuka mipaka, akaona so case, ngoja kwanza niingie mtandaoni basi nichapishe ujumbe kuonesha kwamba nimekereka na hiki ambacho Master J always amekuwa akikifanya. Na mshikaji amekuja kuandika kwamba umekuwa ukiropoka sana mtandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani, yani kama vile wewe unapandisha watu madaraja katika maisha, mabadiliko yako ya akili umeamua kuyaonesha hadharani. Hayo ni maneno ambayo Alikiba ameyachapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonesha ni namna gani ambavyo amekeleka na hiki ambacho Master J amekuwa akikifanya always, kuweka criticism zake kwenye kila kitu ambacho wasanii wa Bongo Flava wanakuwa wanakifanya. Lakini always Master J amekuwa akifanya ni kutaka kuonesha au kuweka morali kwa wasanii ili kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu panapo makosa basi mtu inabidi aambiwe, lakini unapoongea, unapovuka mipaka, unamwataki mtu personally, unapomwataki mtu direct, basi inakuwa so poa. Sasa ndio maana Alikiba akaamua kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akachapisha hili chapisho kuonekana kuonesha kwamba bana nimekereka na hiki ambacho Master J anachokifanya always kwenye kukosoa mtu direct, bora uende indirect mtu akuelewe. So cha msingi zaidi, kama hujatufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu on YouTube basi make sure una subscribe right now as Mbayu TV ili uwe wa kuanza kupata notification na habari ambazo sisi tunakuwa tunaziweka hapo, si ndivyo? Na kama hujamfollow Mr Info JBs basi make sure unaingia kwenye ukurasa wako wa Instagram right now. Ciao.